Mmeweka namba za watoa huduma kwa wateja. Namba yenu ya watoa huduma kwa wateja ni namba gani?
0861.
0800. Naomba Gibson kwa wapi? Piga hiyo namba. Piga haraka. Wewe usije ukanichezea kabisa mimi kwenye kazi. Unanisikia? Unaona?
Ndugu mteja, wahudumu wetu.
Hamna kitu. Mjomba, nani anasimamia ile eneo la huduma kwa wateja?
Mkurugenzi huduma kwa wateja.
Si unaona hivi? Sasa hapa mimi nipo hapa waziri, tumepiga simu. Umejifunza nini? Umejifunza nini? Njoo useme.
Nimejifunza kwamba kuna baadhi ya department hawafanyi kazi yao inavyostahili. Ni hapa tunapopiga simu kwa huduma kwa wateja, lakini simu inaita tu, watendaji hawapokei simu hiyo. Amepokea? Kwa hiyo nachoahidi kwa wateja wangu ni kwamba tunaenda kubadilisha structure, tunaenda kujiunda upya. Kwa watendaji ambao hawawezi kwenda na kasi ya awamu ya sita, itabidi tuwaache kama tulivyopokea maelekezo. Kwa hiyo kuanzia kesho tunaunda kitengo upya, waweze kujua nini ambacho kimewaleta kufanya kazi katika jiji letu la Arusha. Naahidi hivyo Mheshimiwa Waziri.
Njoo technical manager. Una wateja wangapi wanatakiwa kuunganishwa?
Ambao tunaendelea nao ni
Nataka nijue una idadi watu wangapi wameomba kuunganishiwa maji. Sasa unaona?
425.
Na mwenyekiti, kesho naomba ukatizame.
Sawa mheshimiwa.
Utizame unipe taarifa sahihi katika hizi kanda zote. Wateja wangapi wameomba kuunganishiwa? Hapa kwa haraka anakuambia wateja 400. Sasa watu 400 wanaomba waunganishiwe maji, haunganishiwa maji. Unafikiri kinatokea nini?
Tunaendelea kuwaunganishia mheshimiwa.
No, nisikilize. Mtu anapoomba kuunganishiwa maji anatakiwa afanyeje?
Tunataka tumuunganishie ndani ya siku 7.
Ndani ya siku ngapi?
7.
Sasa hawa 400 na unataka mimi kesho niingie kwenye ofisi zenu nikatizame?
Hapana.
Kwa nini hutaki?
Tunalipokea na utatupa
Sikiliza, narudia mwenyekiti wa bodi. Haya mambo sio mpaka waziri aje jamani. Mwenyekiti wa bodi kesho kaa na management wape maelekezo. Eneo hili la huduma la wateja lazima mchukue hatua. Eneo la maunganisho huko ndo kwenye maeneo ya malalamiko. Mtu anataka kuunganishiwa maji, unasema mradi mkubwa una maji mengi, mtu anaomba unganishiwe maji, humuunganishii. Unafikiri kitatokea nini? Atalalamika, ataona umuhimu, haoni umuhimu sasa au kuwepo kwa mradi. Haya ni maeneo ambayo hutaki kuonea mtu huruma. Nachokisema ni hivi, huruma hailei mwana. Watendaji wa AUWSA mnafanya kazi na mnalipwa mishahara. Mtu ambaye haoni kutaka umuhimu wa kufanya kazi tutamchukulia hatua. Mimi siwezi kuja mara kwa mara kwa mara Rujomba, hii ni mara yangu ya mwisho. Narudia tena, ni mara yangu ya mwisho. Nyinyi changamoto si kwamba hamna maji, mna maji mengi. Boresheni huduma kwa wateja. Sasa mimi ndo nije kumuunganishia mtu maji? Swala la kupata maji mazuri, kwani hamna maji mazuri? Si hapo. Kwa nini mtoe maji ambayo unakuta ni ya chumvi? Msitake kuitukanisha serikali bwana. Mwenyekiti, kesho kaa na bodi yako na management. Sehemu ambapo unaona kwenye manunguniko, chukua hatua. Ukafanye kazi technical manager. Ndio maana mimi sitaki kwenda huko, mkarekebishe, kwa sababu hiyo umesema tu, lakini najua mimi nikiingia huko huwezi ukatoka. Mfanye kazi. Na mshukuru viongozi wamepigana, mmepata mradi mkubwa. Watu wanachotaka ni kufurahia huduma. Kaboresheni huduma.
Mimi masimu hapa, ma message kibao hapa nimepata, sijui baadhi ya maeneo. Hii hapa hii. Mheshimiwa mbunge amezungumza vizuri. Msimtafute mchawi wa watu wa AUWSA. Boresheni huduma. Na nikuombe sana mwenyekiti wa bodi na mkurugenzi, mpite sasa huko kwenye kanda, utashuhudia mengi. Ukikaa tu ofisini huwezi kujua. Ukiwapigia simu mambo mazuri, mambo mazuri, mambo mazuri. Ndio maana nikasema piga simu hapo kwa huyo mtu wa huduma kwa wateja, mkachukue hatua. Hatuwezi kuwa na watu wa namna hiyo. Hilo eneo ambalo mnaona hapo watu kwenye benchi hawafanyi kazi zao, chukueni hatua, ekeni watu ambao watakaofanya kazi. Mtu anataka kuhuduma anapata huduma, lakini sasa si tupo hapa na wanajua kabisa unapiga simu yule kule anaanza kuwatonya. Usije ukarudia tena siku nyingine. Unanielewa vizuri? Haya, kaboreshe huduma. Mimi